Yes, hello my country people. This is Director J kama kawaida. Na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana for 91,000 subscribers plus. Tunashukuru sana manze, road to 100K and the pace we are going with, siwezi complain. I appreciating a lot each and every one of you mwenye na support, na appreciate sana. Leo nimeitwa hapa, sijui huyu bwana ni nini anataka exactly, lakini nafikiria ni maneno mengi yamemwendelea. Bwana Zeki, unajua saa ingine imekuwa saizi imekuwa ni kama sasa nimekujua vingine sikuwa nakujua. Now you can create time and come and sit down, talk to me. Wakati ulikuwa unaongea venye unataka. But nimefurahia sana kuwa na wewe. Karibu sana mzee wa kazi.
Okay. Mimi nimekuita hapa kwa sababu huyu mke wangu Rose, oh sorry, huyu mchawi Rose amekuwa akikuita wewe.
Lakini umemwita mke wako.
Hiyo ni kusahau.
Si ni mke wako?
Ni mchawi.
Amekuroga?
Huyo ni mchawi.
Okay, sawa.
Ndio nimekuita maana yeye alianzia na hii kamera yako, na kwa sababu mimi nataka kusema ukweli wangu kabisa, yale mambo anafanya, lazima na mimi sasa nimekuita ya kwamba nataka yeye ajue ya kwamba ile mambo yote yeye anafanya ya ushirikina yote mimi ninajua.
Ushirikina gani?
Umesikia? Hiyo ananifanyia uchawi, ndio hii vitu yote unaona inanitetekea mimi. Unaona?
Kama gani? Amekuroga?
Ameenda kwa uchawi. Yeye anataka ku make sure ya kwamba mimi nimeachana na Daniela kabisa.
Ndio.
Eh? Sijui yeye anataka nini na mimi siko tayari na yeye kurudi kwangu. Eh?
Okay.
Eh? Leo nataka Wakenya wajue. Hata saa hii mimi na hata wacha tu nimpigie tu ndio jue. Ndio ujue
Sawa, Wakenya wanajua nini?
Ile mambo anafanya ya ushirikina. Unaona?
Unajua Ezekiel, mtu akiwa amerogwa ajuangi.
Wacha nikwambie.
Labda wewe ndio umerogwa, bro.
Mimi sijarogwa.
Acha tuongee kama mabrother.
Mimi sijarogwa.
No.
Na hii kitu kama wewe ushawahi fuatilia tu vizuri tu hivi. Huyu madamu ni kama anaenda kwa ushirikina. Ni mchawi.
Aje.
Eh?
Aje, ni nini prove it
Shida ni nini? Amekuwa akinifuata fuata akitafuta vijana wengine hapa, wanakimbia hapa, wanasema oh, Daniel alikuwa girlfriend wangu nini? Kwani mtu akiwa hata mtu akiwa girlfriend yako, akioleka ameoleka. Tena sio girlfriend wako. Umesikia? Sasa kitu kama hiyo iwezekanangi mtu akuje kutokeleza. Hiyo ilikuwa ni njama. Unaona? Yeah? Amepita, ameona amegonga mwamba pale, amepita, amekimbia maushirikina yote mpaka ameniletea shida yote. Yeah? Yeah?
Ezekiel.
Hii kitu imenikula akili sana. Hata nasikia ni kama akili yangu imeanza kutembea slow sana. Eh? Sasa hii mambo yangu naona ni kama imeanza kukwama, vitu zangu sina. Sasa naamuka nashindwa naanzia wapi? Eh? Eh? Kila kitu lazima sasa kwa boma ile ni msichana kwa kazi afanye hii, afanye hii. Hata huyo msichana anaweza toroka kwa nyumba. Hiyo kitu inaniumiza sana. Eh?
Sasa nikuulize, msichana wa kazi hata kama anaingilia wapi kwa hii maneno? Sasa wewe msichana wa kazi sasa hivi unakaa na msichana wa kazi?
Yes.
Eh.
Hako kwani ataenda wapi? Maana mimi nimemwajiri.
Akuogopi?
Sikiza.
Okay, sawa.
Mimi sitakangi na wewe nimekuita, sitaki uanze kunitia aibu ndogo ndogo.
Ni swali tu.
Mimi ni mtu najiheshimu.
Okay, sawa.
Umesikia? Hata huyo Rosi, wacha nataka kumpigia simu usikie.
Sasa unampigia wa nini?
Unaona? Huyu Rosi nataka kujua ile mambo yote anafanya ya uchawi na ajue ya kwamba kila kitu anafanya mimi nimejua.
Ezekiel. Hey, sasa okay, ni sawa. Not to assume sasa Rose amekuroga. Amekuroga ndio apate nini? Alafu umerudi ukasema ati anaandamana na watu uto tu vijana tu vijana. Sasa mpaka uliletewa evidence, Bwana Ezekiel. Hauamini kweli?
Hiyo ni vitu ya kujitengenezea bana.
Hata wewe shikanisha hii maneno. Hizo ni vitu za kujitengenezea. Hii ni vitu wamepandika.
Kama wewe kitu ulifanya uzabe nani makofi mbili ni nini?
Hii kitu haiko.
Si uliona kabisa ametumiana mwingine ametuma pesa? Eh? Kitu ama ulikasirika tu ukapiga mtu kofi. Unajua kuchapa mtu ni vibaya.
Unajua, wacha nikwambie, Director J.
Yeah.
Wacha nikwambie. Kama kuna vile unanijua mimi, leo wacha unijue vizuri. Na nimekuelezea siku mingi ya kwamba mimi vile mnaniona hivi, mimi si mtu mbaya. Ijapokuwa ukikuja kwa laini yangu tutakutana na wewe. Unaona? Hata wewe, hata kama ni wewe ukiwa na akili ile iko timamu, unajiuliza huyu mtu umemtrust kwa biashara fulani. Kitu imetokelezea hapa. Ameanza kutumia pesa kiholela. Hizi pesa anatumia anatoa wapi? Na ako kwangu. Anazitoa wapi? Eh? Hii kijana yake anaanza kusema, "Oh, umejuaje akaunti yake?" Akaunti yake ni gani? Hii ambayo yenye mimi sijui. Eh? Eh? Hiyo akaunti yake haijafungua akaunti kwa kuweka pesa kwa kufanyia upuzi kama hiyo.
Kwa hivyo kweli kweli kabisa alitumia pesa yako.
Eh? Mimi sijasema alitumia pesa yangu, lakini nilikuwa namuuliza kwamba hii pesa ukweli ulikuwa umetumana pesa kama hii. Shida ni ile ananiinukia juu kunishautia.
Ezekiel, unajua mimi sikatai.
Eh? Lakini hata na regret kwa nini nilimpiga pale.
Okay. Yeah. Wewe regret miaka 10 yote umeishi kupiga Rose.
Unajua, wacha nikwambie.
Yeah.
Huyo msichana hata wewe ungekuwa na yeye ni mtu wa kufasta fasta. Speed ya Rose iko inaendanisha na speed yangu.
Na sasa si Rose alipata accident ukiwa tu na yeye. O, kabla Rose hajapata accident alikuwa mzuri. Alikuwa na speed gani? Unajua saa ingine Ezekiel una overdo. Yaani unafanya vitu tu zenye zinakuja kwa kichwa. Mbona ama kuna kanati kamoja kameng'oka.
Hiyo ni kama unataka kunitusi.
Ni swali tu. Ni swali tu.
Na usione mimi nimechanganyikiwa nikiwa hivi.
Kwa sababu
Ni vile nina mambo mingi, nafikiria vitu mingi sana.
Okay, no, tuongee tu hivi. Okay, hiyo ilikuwanga by the way. Ni swali tunauliza. Ni nini imechange na wewe bwana? Kila mtu anajua wewe uko na pesa. Everyone, like nimepita hata hii mitaa yako yote. Kila mtu anajua yake, oh, anasema ile ni ya Ezekiel ile. Hizo vitu zote zenye uko nazo. Wewe huoni kama unajiaibisha? Wao wafanyikazi wote uko na wao, wakikuona kwa runinga ukipiga vijana juu ya mke wako, huoni unajiaibisha?
Unajua hii dunia kuna makosa. Na makosa iko na njia mingi ya kuishughulikia. That is why unaona unaweza chukua mtu umpeleke kotini, mnaweza malizana hata kama ni kwa kofi. Mumalizane hapo na hiyo story ishe, isifike kotini.
Ati mnaweza malizana hata kama kwa
Yeah.
Okay.
Njia ya kumaliza vitu na mnaweza kaa chini na mmalizie maneno yenu hapo. So njia ya kumaliza maneno ni mingi.
Okay.
Ni kweli.
Sasa unatakaje?
Ndio hiyo nataka kupigia huyo Rose simu.
Alafu
Ndio nataka nimpigie ndani yake aniambie yeye ni nini ananitafuta mimi. Ananitafutia nini?
sasa wewe unaamini Rose ndo mwenye shida?
Ndiye anaendanga kwa uchawi. Hiyo mimi ninajua.
Wewe si ni pastor wewe, pastor anaamini uchawi.
Unajua uchawi ni kitu iko. Na uchawi sio kitu, ni uchawi ni kitu iko mpaka kwa Biblia.
Sasa
Kwa hivyo uchawi si kitu ya kupuuza. Mimi ni mchungaji, hiyo uchawi najua Rose yeye anaenda kwa ushirikina. Unaona?
Okay.
Eh? Amechukua madawa ya kunikosanisha. Eh? Eh? Ukitaka kujua wacha nimpigie simu ujue ukweli. Ni gani?
Tutampigia. Okay, sawa. Ni mke wako unajua, na wewe ni bwana yake, so
Huyo ni mchawi, si mke wangu. Wewe niambie ni mchawi, lakini usiniambie ni mke wangu.
mimi najua Rose kama angel.
Kwa hivyo hata vitu zote anafanya wewe unajua.
Sijajua mingi zenye amefanya.
Kwa hivyo hizi vitu zote za makona kona hizi zote, hata hiyo ya ushirikina, hata wewe inaenda ikawa unajua.
Wewe ndo wa makona kona. Kwa sababu Rose alikuletea mwanaume mwingine kwa nyumba. Wewe wakati niliwa sanitize, mbona unge kama mtu mzima umuombe msamaha?
Ananiletea aje mwanamke kwa nyumba? Kwani analeta aje? Rose amefanya kuja kwangu. Na mimi niko na haki hata naweza oa bibi wawili au watatu.
Kwa sababu naoa nikiwa sasa Rose anamuoa akuje kwa boma ya nani?
Kitraditional. Lakini hatujakataa,
Mimi Rose ametoka kwa akakuja kwangu.
hatujakataa, hatujakataa Bwana Ezekiel.
Rose hana kwake.
Sawa,
Rose anaishi kwangu.
Okay.
Rose alikuwa ameoleka kwangu, kwa boma yangu, kwa nyumba yangu, kwa kitanda yangu, kwa matresi yangu, kwa blanketi yangu, hata maji, kwa sababu mimi ndio nalipa maji. Hata ile stima anaonea kwa nyumba ni mimi. Sasa wewe unaniambia eti Rose sasa wewe kuja na mwanaume, anakuja na mwanaume kwa nani?
Obvious haiwezi kuja kwako sasa.
Hata kwao hawezi enda na mwanaume, maana hana kitu.
Hata saa hii sinaongea mbaya bwana.
Sio eti naongea mbaya, mimi naongea reality, kwa sababu yeye akiwa kwao ni kwao,
Akiwa kwako.
akioleka ni kwake.
Akioleka ni kwake.
Unaona? Unaona? Sasa ile kitu yani kwa China ni kwake kwa China, lakini si eti ako na sei ya kuongea hapo.
Wewe tangu uoe Rose, sasa tuongee kiwanaume, tusikasirikiane. Ezekiel, tuongee kiwanaume. Tangu uoe Rose, haujapata faida yoyote kutoka kwake. Najua hata wewe unajua vizuri unapenda Rose. Ni vile tu kuna kakitu fulani kana kusumbua. Ka ego.
Sasa nimeona faida gani?
Katua tu.
Faida ni kwa kuniendea kwa uganga.
But kabla sijawasanitize.
Faida nakuuliza, faida
No, nauliza. Kabla sijawasanitize. Ulikuwa unapenda Rose?
hiyo wakati hata siwezi kuelezea nilimpenda aje. Nakwambia ukweli.
Wewe kitu iko niliharibu tuseme. Niliharibu
Nilimpenda, lakini hiyo upendo yake ilikuja ikatitimia kabisa kutoka kwangu.
haiwezi didimia na mwezi mmoja. Simekaa naye over 10 years. Mwezi mmoja itadidimia kweli? Na sasa Ezekiel, will you take your wife back wakati umeenda kwa kaburi? Wakati unanyenyekea, wakati uko chini kabisa hata huwezi jiamsha. Lower your ego. Apologize. Maybe she can take you back. Sasa hii unataka kumpigia, umemiss.
Mimi nataka kujua hii ujinga yote anafanya na hii uchawi atapata faida gani?
Ongea na yeye, ni mke wako.
Atapata faida gani?
Ni mke wako.
Hiyo atapata faida gani?
Lakini sasa mimi kiupande wangu mi naona unapotea njia ndugu yangu.
Hakuna faida hapa atapata. Mimi sipotei njia.
Kama ndugu yangu tu mkubwa.
Nyinyi ndio mnampoteza njia.
Nani
Mnamshauri kwenda kwa uganga.
sasa si ulikataa Daniela tukisikia basi si tukaribishie tusikie Rose.
Nikaribisha nani? Mchawi.
Ama Tukaribishie tu tusikie.
Ala. Hello. Habari yako? Unasema?
Ni nani? Naongea na nani?
Nakuuliza habari yako.
Habari habari yangu ni mzuri.
Kwa nini unaniuliza mimi ni nani?
Kwani wewe ni nani? Unaongea aje?
Naongea kama Ezekiel.
Ezekiel mgani? Wa wapi? Eh?
Hebu nakuuliza, nataka kukuuliza jambo moja.
Mi nauliza wa wapi?
Mimi ndio nauliza ni wa wapi?
Wewe eh,
Wewe unaona uko na kichwa mzuri?
ni Ezekiel mgani?
Ukiniuliza.
Si mtu anasemaga mi ni nani, naitwa Ezekiel, Ezekiel wa wapi? Sasa mi naongea na watu wengi. So unataka kujua ni nani?
Umemove on.
Eh?
Nakuuliza. Wewe nakuuliza.
Nashinda kuuliza.
Wewe umeamua kunimaliza mimi na Daniela? Unaona amekata simu.
Sasa kama unasikia mpaka anakuuliza jina, that means asha move on bro.
Ananikatia simu.
So wewe unamtafuta tu bure. Mimi hata kusema tu kweli unaingililia Rose bure.
Ananikatia simu. Unaona ameona nimeanza kujua maneno yake. Anajifanya eti mimi anijui. Hiyo ajui hata sauti yangu.
Okay.
Acha nisiongee, lakini wewe wakati uko na Daniela una expect yeye ako na nani? Wewe sasa ukisikia nani Rosa ameenda kuolewa ama
Kuwa na mtu mimi sina shida na yeye, lakini nataka kumwambia ya kwamba hiyo uchawi yote mahali anaenda, mimi nimejua kila kitu.
Wewe ulipigia Rose mwisho lini?
Sijui.
Sasa kama haujui na amekaa yeye ametulia, amesema hataki maisha yako tena, ameamua maisha yake.
Mimi sijamhusisha kwa maisha yoyote au kwa maisha yangu.
Lakini si ndio sasa anakuuliza ni nani umuexplainie wewe ni nani?
Mimi nilikuwa nataka kumwambia maneno ile ambayo ananifanyia. Kwa nini anakata simu?
Ungemwambia mimi naitwa Ezekiel.
Kama si mkora, kwa nini amenikatia simu?
Ni si upige tena. Tuone kama atachukua. Lakini ako na right ya kukata simu ni yake. Maybe she's now happy, she's enjoying her life.
Wacha ninunue credit.
Unaona wewe ndio ulikuwa umesota na unasema ati ni yeye. Si yeye. Me I know Rose as a very wonderful woman.
Mpaka sasa hivi hujasikia sauti yangu wewe?
I think nimekumbuka ni nani. Naenda huko kwa pastor, huko kwa counselor. Si tupatane huko. Wewe unajua chenye imefanyikia ndugu yako ama ulikuwa unaniuliza nini?
Ebu ulizia tena nisikie vizuri.
Wewe ulikuwa unashika, ulikuwa unaniambia nini? Mimi nimekuja huko kwa nataka kukuja huko kwa counselor.
Eti hiyo unaniambia ndugu yangu aje?
Umesikia habari ya ndugu yako ama ni kiherehere tu ya dunia unakimbizana na mambo ya dunia kwa mpaka unasahau na watu wenu?
Hiyo sitaki kujua, nataka kujua hii mambo unaniendea kwa wachawi. Ndio wewe siku hizi unaishi kwa wachawi tu.
Hey, si uchawi ni maombi.
Unafikiria mimi sijajua hii mambo ya story hii ukitembea na hawa vijana yote na kwenda kwa waganga?
Wako niko kwa njia, niko kwa matatu.
Sasa uko kwa matatu kwenda kwa mshene kwa sababu ulikuwa umejua ya kwamba Daniel ameenda.
Daniela niko na anajua penye yako wako kwa mapua yangu.
Eti Daniel ako kwa mapua yako. Unaona hii shetani vitu inaongea.
Unashida kuuliza Daniela hapo ndugu yako ameungua hata utaki hata kujua. Kwani Daniela amekushikia ako na uchawi ama ako na nini? Wachawi ni.
Nakuuliza wewe unakuwa
Nimesema naenda huko kwa kansela akupigie simu basi ndio na wewe ueleze shida yako iko wapi. Ndugu yako wanashinda kunipigia simu hapo ameungua na hutaki kujua.
shida yako ni gani?
Nakuja pasta akupigie simu acha kushinda hapo kunipea mshene.
Unaona hii ng'ombe ile kitu inaongea. Unaona? Unaona mtu unaniambia eti ni bibi yangu huyu. Hii ng'ombe hata wewe ukipewa utapeleka wapi?
Wewe ndio umefanya kwa hivyo.
Hii ng'ombe wewe huyu mtu hata vile anaongea na kucheka, uone ni mtu ameingia kwa uchawi. Yeah?
Hiyo ndio uchawi.
Hii ni mchawi.
Wewe una preach maji na unakunywa pombe. Kwa sababu huwezi niambia ati wewe ni pastor na unaita mtu ng'ombe. For real, that is not right.
Unajua nafasi kuwa mwanadamu lazima usimame kama mwanadamu. Unaona? Si eti lazima uelekeshwe na watu. Unaambiwa fanya hivi, fanya hivi. Hata wewe pale nyumbani unajua ya kwamba ng'ombe ndio unajua masaa ya ng'ombe kunywa maji imefika, imepiga sauti. Unaona? Imepasa sauti. Masaa ya ng'ombe kupata nyasi ni hii. Kwa hivyo ng'ombe ni kitu inaelekeshwa. Sasa yeye ni mtu akiitwa na Jay, yeye yuko hapo. Akiitwa hapa, yeye yuko hapa. Akiambiwa hivi, si atarukaruka mpaka achoke. Hata hiyo miguu yake sitaenda koma.
Unajua unasemanga oh. Wacha nikuulize, saa hizi anaongelea ndugu yako. Anasema sijui ndugu yako. Nimesikia tu kijuujuu. Ndugu yako amefanya nini?
Unajua hiyo story yeye ndiye anajua mahali wanapelekana na yeye. Kwa sababu nilikuwa nasikia ya kwamba wamepanga sijui wao yeye ataenda kumlipia sijui watoto school fees. Yeye ndiye ameumwa juu yake sana, kuniliko mimi ndugu yake. Mimi anioni. Wananipita kando tu hivi. Mimi nimesikia sijui amepata accident, sijui nini, lakini ile kitu inaniuma ni ile ya kwamba wameshikana wote wanataka kuniangamisha.
Mimi nitaenda wapi?
Sasa tuachane na mambo. Wewe kama Ezekiel, mzee mwenye boma, heshima zote zako. Mkeo mwenye sasa unamuita shetani ndio anashughulika na watu wa kwenu. Na wewe uko hapa busy ukitafuta msichana mdogo. Huoni kama ni vibaya? Mchungaji.
Mimi sijachukua msichana mdogo. Mimi nimechukua mke wa kuishi na yeye.
Okay.
Kwani mke anaanzianga wapi? Mke anaanzia kuwa msichana ndio awe mke.
Sasa kama umemwekelea kofi mbili hata kabla hajamaliza mwaka.
Ngoja, ngoja nikuulize. Wewe ushawahi chemsha maji useme ni chai?
Hai.
Lazima uweke majani na sukari na maziwa ndio itwe chai. Sasa ukiniambia mambo ya msichana, lazima ataitwa mke wakati ameoleka, hataitwa tena msichana.
Mtakatifu.
Sasa usianze kuniambia ya kwamba eti wewe uoni unakimbizana na wasichana wadogo. Wasichana aje? Msichana ndiye anatoka msichana anakuwa mke. Maji ikiwekwa majani inaitwa chai na sukari na maziwa. Sasa usianze kuniambia Daniela ni mke, si msichana.
Sasa wewe Bwana Ezekiel unataka Daniel, hautaki anything else. Kati ya Rose ambaye anakuroga na wewe ambaye hujui umerogwa na nani, kwa sababu umerogwa, mhubiri. Acha nikwambie tu umerogwa. Juu mimi nitakwambia ukweli.
Sikiza, sikiza.
Hata ukitaka kunivuruga hapo, ukitaka kunifanya nini, mimi nitakwambia ukweli.
Mimi sikiza.
Sikuogopi, nitakwambia ukweli.
Mimi sirogangwi, wacha nikwambie.
Okay, kama hujarogwa basi umejiroga.
Kama kuna wachawi wale wanaroga, hakuna yule amesaliwa wa kuniroga mimi. Nakwambia kweli.
Kwa nini?
Hakuna yule mchawi amesaliwa kuniroga mimi.
Nini inatuonyesha hivyo kweli? Maybe unaweza kuwa kweli, yes, haurogwi. Mwingine
Wewe unaona vile niko hivi mimi nimerogwa?
Mimi sijui.
Mimi.
Kwani mtu amerogwa na kwanga ameandikwa jina kwa mgongo? Kama Ronaldo kwa shati. Ama maybe umeandikwa sasa. Kwa sababu
Unajua mtu amerogwa ni wazimu. Ajielewi.
Wewe mbona unasema Rose basi amerogwa pia yeye?
Si amerogwa, anaenda kwa uchawi.
Yeye ndo anarogana.
Eh? Ameenda kwa uchawi. Eh? Ndiye ametufuruka. Ametufuruka. Sasa sasa anaanza kujifanya. Sikia kitu amesema kama si mchawi. Amesema eti Daniela yuko kwa mapua. Kwa hivyo Daniela yuko kwao. Ako kwa mapua yake.
Ezekiel, I like your reasoning, eh?
Lakini unaona hiyo ni madharau. Hiyo ni madharau. Anasema eti Daniela yuko kwa mapua yangu. Kwa hivyo yeye ameenda kwa wachawi, wamening'iniza Daniela kwa mapua yake. Mimi nakwambia hivi.
Unajua unatafutia Rose makosa.
Mtu akikwambia Daniela ako kwa mapua yangu, hii anamaanisha nini? Alafu hapo anasema eti si uchawi ni maombi.
Si anamaanisha
Kama ni maombi, ni nini Daniela anafanya kwa mapua yake?
wewe basi, wewe unaomba saa hii wewe?
Kwa nini nikose kuomba?
Na unaomba kuwa na Daniela?
Kwa nini tukose kuomba? Tunaomba kabla ya kulala na kutoka, lazima tuombe. Iko shida gani? Sisi tunamtumainia Mungu.
Ama umeomba saa hii?
Na maisha ya saa hii, ukiwa mtu umtumaini Mungu, wewe unaangamia. Kama huyu Rose, kama hata rudi chini amtumainie Mungu, yeye anaenda mahali pabaya.
Kwani yeye atumainii Mungu?
Akienda kwa wachawi, anasema Daniela ako kwa mapua yake.
Okay. Ni vile wewe mwenyewe hujielewi.
Mimi wacha nikwambie.
Haujielewi.
Mimi naweza shika hata kamera kako na nipasue tu hapa. Mimi usinikula akili.
Na
Unajua mimi ninakuangalia sana.
unajua mimi niko na license ya kila kitu, so huwezi nitishia.
Hiyo sasa ni kitu gani unaniambia?
Siwezi nitisha. This is
License gani? Kama hata mtu mwenyewe ananga license yake, wewe unaniambia license ya hii kitu. Hii ni nini?
ananga license yake.
Hii ni nini? Hata kama hata wanaume wanapoteza magari kwa barabara, wewe unasema uko na license.
Ako kenye unakaona ako ndo maisha yangu tafadhali nani? Karibu nikuite Rose.
Umeamua sasa, ngoja. Mmeamua kunipikisa kona, kunipikisa kona.
Si Rose amekwambia anakuja hapa. Si umngoje. Kama ukuje basi si au utoe Daniela kwa mapua yake akupatie basi hiyo story iishe. Juu sasa mbona unashinda ukikuwa mkali? Usinikuie mkali bure tafadhali. Kaa ungoje Rose arudi.
Wacha nikwambie. Unaona huyo Rose akikuja, wewe na Rose ndio mnajua mahali Daniela yuko.
Umeroga.
Maana Mimi nakwambia wewe, wacha nikwambie.
Wewe umerogwa.
Usiniambie mimi nimerogwa.
Kwa sababu sasa mimi nitatoa wapi Rose? Na nitatoa wapi nini Daniela? Ha? Tuongee.
Wewe nikikwambia umerogwa utasikia vizuri.
Hata Kwa sababu unakaa. Hebu kaa chini.
Fanyeni hivi ndugu yangu. Nisikukose heshima. Please, mimi ninakuomba ya kwamba Rose akifika hapa, wewe niambie hata hiyo uchawi yako anataka kufanya vile anafanya. Kitu utanisaidia tu ile na request ni ile ya kwamba wewe uniambie mahali Daniela yuko. Mimi wacha tu nimngoje, mimi sina shida yoyote. Wacha ningoje huyo Rose akuje akae hapa aseme ana shida gani na mimi. Hiyo ndiyo amekuja, hiyo mambo ya kwenda kwa Daniela ndiyo amekuja hapa kukuambia au anakuja kufanya nini? Na siendi mbali, niko hapa nje tu kwa gari yangu.
Si ungekaa tu.
Ah, siwezi kaa na wewe hapa. Ukiniuliza hiyo ujinga yote mimi siwezi kaa hapa. Wacha nitulie, ningoje.